There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Umeshindaje lakini? My people, kumechemuka. Kama kulikuwa kumechemuka, sasa kumechemuka. Na by the way, mimi sasa hapa ndio nimeanza kushikanisha rada vizuri. Kama ulikuwa sehemu fulani uelewi kunaenda vipi, sasa ndio mambo yamejilete sawa sawa. And I can tell you for sure, OCS finished. Pio, kwisha. OCS ameisha saa hii. Unajua tangu mapema sana OCS amekuwa msiri sana. OCS amekuwa na siri fulani ambaye ameificha, ameishikilia na hataki mtu yeyote aweze kugundua wala kujua ni nini kinachoendelea. Hey, unajua kitambo, si hata kitambo, wakati OCS was brought into the mission now, wakati tulikuja kuona huyu si OCS, huyu ndiye OCS mnasema, tulimtambua kama muoza sperms, and that is how we knew that OCS. Ikawa imeenda imeisha ikakorogana nini nini, tukawa tunashangaa kuwa ni muuza sperms mwenye alikuwa mkora, daktari wa uongo, tena amegeuka, ameacha kuwa daktari wa uongo, amekuwa OCS. Unajua hakuna mtu ambaye anajua mwenzake kama wale watu ambao wanakaa kwa nyumba moja. Wacha nikwambie hivyo ukweli. For example, in a family unaweza ukapata bibi na bwana. I'm talking that through example ili muweze kuelewa vizuri. Unaweza ukapata bibi na bwana barabarani wanatembea, wako wazuri, wanakanyaga vizuri, ama kanisani. Kwanza kanisa ndio mostly unawapata waka kanisani, people wanajienjoy, yani unawaangalia hivi mpaka unasema hawa kama uko na mateso kwako unasema hawa wao ni kama wamefika kwao, everything is complete, hakuna tatizo kwao, wao wako just complete, amani ipo, wakitaka kile kitu iko, yani vile unawaangalia unaona kila kitu iko sawa. But yule mtu ambaye anajua mwenzake zaidi ni yule mwenye wanakaa na yeye kwa hiyo nyumba moja. Ndio Waswahili wakasema hizi kuta zinajionea maajabu sana. Hizi walls za manyumba hizi, yale mambo ambayo zimeficha hapo ndani utashangaa. Nirudi kwa point. Na by the way, kabla sijaendelea, kwanza ningependa kushukuru wale wote ambao wamesubscribe kwenye Amanya Media. By the way, thank you na mbarikiwe. Na ninakuomba yule mwenye hujasubscribe, kama ulisubscribe juzi the other day you are okay. Kama hujasubscribe, weka hiyo subscription tafadhali, just subscribe, halafu weka hiyo like, kila mtu sasa weke like tukisonga. Sasa on the main topic, OCS akawa sasa kwa nyumba yake, kumbe kuna siri. Ndio manake nimeanza kusema mimi I knew na nilijua DCI Fred hawezi kuwa na akili mbovu. Kile kitu ambacho DCI Fred ameamua kufanya na ameamua amesema let's do this, it may help us. By the way, congratulations, inazaa matunda. Manake DCI Fred ndiye alisema tutafute bibi ya OCS. Tukishapata bibi ya OCS, hapo ndio tunaweza tukajua ile kitu ambacho kinaendelea, ndio tunaweza tukajua OCS yuko wapi. Maana wao hawakujua mambo mengine, kile chenye walikuwa wanataka kujua ni OCS ako wapi. I remember very well, Walifuata bibi ya OCS mpaka wakampata kule kwa room akiwa na vijana wangapi? Wawili, akikuliwa live on camera, alionekana. From there, ile kitu ambacho inanifanya mimi niseme Officer Dennis compared to DCI Fred, DCI Fred kwa uchunguzi wake ako juu. Manake ile style yenye DCI Fred alikuwa ameanza kumapproach bibi ya OCS, hata hiyo siku hii siri ambayo tunaijua saa hii ingejulikana during that time, ingejulikana during that time. Lakini sasa kwa sababu DCI Fred hakupewa nafasi, Officer Dennis akarukia pap, akaanza kumwambia hapa sasa, there is nothing we are going to hide, we are looking your husband because of this and this. Mliona kile chenye kilifanyika. DCI Fred akasona mdomo, akamwachia Officer Dennis, akazungumza na akarani hayo mambo kutoka hapo mpaka mahali yaliisha. But kukawa kumebaki siri nzito ambayo inafichuka saa hii. Kumbe huyu OCS, huyu gaidi OCS Kipranyash, kumbe ile biashara yake ya kuuza sperms hakuacha. Hey. Ai. To a point that alienda mpaka hospitali akachukua fridge ya mortuary akaleta kwa nyumba, hapo ndiye anahifadhi vitu zake ili zisiharibike. Whereby unajua fridge ya mortuary, unajua I'm trying to imagine fridge ya mortuary. We hapo sasa unaweza ukapata exactly, kwa sababu sisi alikuwa anajihusisha na biashara ya kuua watu ili kutoa kidney, kutoa some parts of the body ambazo wanaenda kuuza na zingine anaenda kudambu. Hapa sasa ndio ninaanza kuona mahali friji ya moja linafanya kazi. Wakishaua mtu, kabla hawajaenda kutupa zile parts ambazo hawataki, anawekwa kwa fridge asije akaoza wakagundulika. From there ndio wanaenda kutupa vile wanajua, ama wanapeleka Shakahola, wanaenda kuzika huko. Sasa that is what we have come to realize right away. Kumbe kuna siri nzito ambayo imetoka kwa bibi ya OCS. Ndio maanake nimewaambia yule mtu mwenye anaweza akawa na first hand information ya mtu ni yule mtu ambaye wanakaa na yeye kwa karibu and especially wanaishi pamoja, anajua. Ndio maanake nikawapatia example nyingine ya kanisa. Unaweza ukapata watu wako kanisani, they are very smart, they are looking beautiful, lakini kwa nyumba, hey, unaweza ukapata hata pastor ako hapo mbele anahubiri mpaka bibi yake anamwangalia hivi anasema, ai, ni wewe na asubuhi umenipiga sirap asubuhi, halafu unahubiri hapo mbele. Unapata bibi ya mchungaji yuko hivi, mnaweza mkashangaa hako na stress gani, kumbe anafikiria ile sirapu yenye alipiwa asubuhi. Lakini kwa sababu yeye ni mama mchungaji, hawezi akazungumza yoyote, amenyamaza tu. Ila ndani yake umfungue kwa akili zake, uone kile ambacho anafikiria. Anaendelea kulaani huyo mchungaji kutoka hapa chini mahali amekaa. Hey, ni wewe na ufe wewe utoshi, lakini mchungaji uko huko mbele anarusha kurusha. Hayo mambo yako huo tunayaona yako in our societies. That is why mimi nimesema imekaa vizuri wakati bibi ya OCS amekuja hapa, maana we have known some secrets ambazo hatungejua. Sasa uniambie, by the way, uniambie OCS hatakosa vipi kufungwa? OCS hatakosa vipi eti msingi wa kile chenye kitamfanya hawe arrested kitakosa vipi?
That is why I wonder and I disagree completely with Officer Dennis. But anyway, mimi hapa saa hii sikuja kucharge, lakini nimefurahikia kile ambacho kinafanyika and I'm hatching for OCS aweze kuwa arrested with immediate effect. Maana hata yani yule mtu nakuambia hata zile evidence zenye siku zinaonyeshana ubaya wake ziletwe zipangwe, yule ni mtu mwenye anaweza akachukuliwa kama gaidi mbaya sana. Lakini sasa imekuwa difficult kwa sababu hakuna ushirikiano na watu wale wenye anaweza akashikwa akaripotiwa kwao kwa ukaribu, wao wanashirikiana na wao. Sasa ndio maana yake imekuwa somehow hectic kumarest OCS. But OCS anafaa kuwa arrested, na kama sio kuwa arrested, my people, sometimes niliwaambia inafika mahali unasema enough is enough, hata kama ni kubeba sheria mikononi na kumfanyia kile kitu ambacho hawezi akasahau. Na sidhani kama ataweza akasahau ama anaweza asisahau, maana atakuwa bado hayuko. My people, Mungu awabariki. Tuendelee kuwa watulivu na tuendelee kufuatilia tujue ni nini ambacho kinaendelea. Mungu awabariki.